Tarehe 13 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 7:15 usiku katika kituo cha kuuzia mafuta kinaitwa Ngamila Filling Station kilichopo kitongoji cha Ivwanga kata ya Mlowo. Kuna watu walivamia katika kituo hicho wakiwa na silaha za jadi kama nondo, mpanga na mashoka na kufanikiwa kuwajeruhi walinzi wawili waliokuwa wanalinda pale, lakini pia kuingia ndani na kuvunja sefu ambayo waliiba fedha ambazo zinasadikiwa kuwa ni milioni 50. Lakini pia baada ya kumjeruhi mlinzi walichukua bunduki ya shotgun ambayo wale walinzi walikuwa wanalinda. Sisi baada ya kupata hizo taarifa tulifuatilia, na kutokana na kwamba tunashirikiana na wananchi katika ulinzi, hasa ulinzi shirikishi, katika kufuatilia tulifanikiwa kuipata hiyo bunduki ikiwa imetelekezwa maeneo ya relini. Lakini pia tulichokigundua kwenye hilo eneo la biashara ni kwamba wale walinzi, kama maelekezo tuliyoyatoa kwamba wanatakiwa walinzi ambao wamepitia mafunzo, tumegundua kwamba mmojawapo alikuwa hana mafunzo kabisa. Lakini pia fedha zilizoibiwa kwenye hiyo eneo la biashara sio za mauzo ya mafuta, kwamba ni mtu amekaribishwa tu au anaweka fedha zake za biashara pale, kitu ambacho tunaona pia sio sahihi. Na tumewaambia kwamba kama wao wanavyouza mafuta wanapeleka fedha benki, basi wamshauri na huyo ndugu yao awe anahifadhi fedha zake benki. Lakini pamoja na kwamba pia palikuwa na kamera kwenye kile kituo cha mafuta, zile kamera haziko kwenye kiwango ambacho kinaweza kikasaidia polisi kupata ushahidi wa watu wanaofika kwenye maeneo hayo. Lakini kwa sababu tulishawaita tukaongea nao, tuliwaambia waweke kamera zenye viwango na ambazo zitaonyesha vizuri ili linapotokea tukio kama hilo wahusika waweze kupatikana. Kwa hiyo kwenye tukio hili tumefanikiwa kukamata hiyo bunduki aina ya shotgun yenye namba 39409 na kampuni inayolinda kwenye hilo eneo inaitwa Bullet Force Security. Kwa hiyo tumemuita huyo mmiliki, akija tumuelekeze tena masharti ya kuwa na walinzi ambao ni bora na kwa kiwango ambacho tunakihitaji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.